Acha hivyo, amen.
Amen.
Karibu sana.
Welcome everyone.
Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Can you guys please stand up so I can pray for you guys?
Mnaweza kusimama ili awaombee.
Heavenly Father, I thank you for letting me be here so I can preach to these wonderful people. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen.
So the Bible verse I'm going to be reading is Matthew 6, verse 14.
Mathayo 6:14.
It says, "For if you forgive others when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you."
Amen. Woo! Aseme ukasamehe wale ambao wamekukosea na Mungu wako wa mbingu atakusamehe.
It's saying if you forgive others, your heavenly Father will also forgive you too.
Aseme ukasamehe wengine na Baba yako wa mbinguni atakusamehe pia.
And that's the end of my preach.
Amen. Amen.
And can we have, and my name is Nyota Chamutu, and my bishop, his name is Bahati Chamutu.
Amen. Amen.
And can we let our bishop pray for us?
Tunaweza kukaribisha mchungaji atuombee. Amen. Tusimame please.
Amen.
Amen.
Tutaomba.
We are going to pray.
Na baada ya kuomba uwaze kwanza,
And before praying, you have to think.
uko na neno na mtu gani?
Who do you have a word with?
Kwa sababu malaika ameshuka
Because the angel has come
na kusema usiposamehe
and telling you if you do not forgive,
na wewe hawatakusamehe.
and God is not going to forgive you as well.
Si mtu amesema, malaika ndio anasema usiposamehe na wewe hautasamehewaka.
It's not a person saying it, but an angel. If you do not forgive, God is not going to forgive you as well.
Tuombe Mungu.
Let's all pray.
Baba, katika uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo mkombozi, tunakushukuru kwa sababu asubuhi ya leo tumekusikia tena Bwana, tumekuona wewe ndiwe Mungu ajuaye roho zetu na maisha yetu. Tunakuja mbele zako Masia, tumesimama na kuleta mioyo yetu kama jinsi unavyosema na sisi asubuhi ya kwamba tusiposamehe na wewe Baba hautaweza kutusamehe. Ndio maana tunasimama tukiomboleza kwa ajili ya neno lako. Utufunze kusamehe Baba, utufunze kusamehe watu waliotukosea ili tusije tukaikose mbingu. Asante kwa neno lako, na tunaliombea likae ndani mwetu ili liweze kuzaa matunda. Baba utukumbuke, Baba utusamehe, Baba ututendee mema. Neno lako liweze kufungua mioyo yote yaliyofungwa na mikono ya adui ili tuangamie. Tunataka kufunguliwa kupitia neno lako. Tunakushukuru kusikiliza neno lako na asante kusema pamoja na sisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.